Niva, kuna baadhi ya interview ambazo ameweza kuzifuatilia na umesema kwamba soon utatoa series yako, lakini series hiyo ambayo itaenda kushangaza watu inakuwa inatumia lugha za kitamaduni Kinyakyusa na lugha zingine ambazo uliweza kuzitaja.
Yeah. Yeah.
Kwa nini umefikiria kutumia lugha hizo wakati ukiangalia tayari sisi au fans zako wameshazoea lugha ya Kiswahili?
No, kuna nyanda za juu kusini, wasanii wa Mbeya wanahitaji sana kuonesha vipaji vyao, lakini hata ukifuata katika tuzo pia wasanii wa Mbeya wengi wamechukua tuzo, na ni mkoa pekee ambao una vipaji vingi sana. Kwa hiyo kwa mtu kuongea Kinyakyusa kwenye movie ni kutangaza pia utalii wa ndani, mmoja kati ya kabila ambalo liko Tanzania. Kisafwa ni mmoja kati ya kabila ambalo liko Tanzania. Kimalawi ni nchi jirani, sio Kitanzania. Kizambia ni nchi jirani, sio Kitanzania. Na mimi pia nimeongea kikwetu humo. Kwa of course ni kwamba kuzitangaza lugha zetu ni kati ya nafasi ya Royal Tour kumsupport mama. Maana hata Kianzabe pia naondoka wiki ijayo naenda kushuti kwa Waanzabe. Wale unajua ni kati ya kabila ambalo lina tamba sana Tanzania, ni sehemu pia ya kitalii. Ila nje ya vile vijiji tunaongea Kiswahili, ndani ya vile vijiji tunaongea Kinyakyusa kinaongea Kinyakyusa, Kisafwa kinaongea Kisafwa, Kimalawi kwa watu wa Malawi ambao wanaishi upande wa Kyela tunaongea Kimalawi, ila pale tutatia subtitle wa Kiswahili na Kiingereza ili watu kuja kujua. Hivyo ni katika swala kuleta utofauti tu wa kazi. Ndio maana kwenye makarakana kule Chunya, Mbeya, Tunduma, Mpemba, Kituro, Mroho, Kyela, Mbalizi, yani kote huko mimi tayari nishashoot.
Okay, na unaona kwamba tasnia hii ya filamu wengi wamebezi kwenye upande mmoja, lakini wewe umeenda kitofauti, umevuka ng'ambo. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hujachukua watu ambao tayari wanaonekana kwenye industry. Wao wamesema kwamba watachukua watu ambao bado hawapo kwenye industry. Unadhani kwamba hao ambao bado hawajaingia kwenye industry wanaweza wakapushi kazi yako ambayo umewekea matumaini kwamba itaenda viral, itaenda mbali?
Business ni mimi, biashara yenyewe ni mimi hapa. Yaani watu muangalie Niva, Niva ndo biashara yenyewe, ndo bidhaa. No wauza hawa wanauzwa na Niva. Mimi naamini kile ninachokifanya. Kwa sababu hata ongea Tabu ya Kulana, Tabu Kiboko, Gubu la Mume, sijui Chizi Mapenzi, sijui nini Super Mario, nimecheza na upcoming tu. Bidhaa ni mimi. Na ili tasnia ikue inahitajika vizazi vipya na vipaji vipya vije. Sio sisi wengine tunapoelekea tunaenda kuwa malegenda tu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba lazima uoneshe sanaa ya Mbeya na wasanii wa Mbeya na wenyewe wapate nafasi kupitia wewe ambao wao wanaamini utawavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sijawachukua wenzangu ambao mastaa wao washafanikiwa. Kwa hiyo tuwabebe hao waliokuwa chini na wenyewe wafanikiwe. Na wenyewe wale wabebe wenzao ambao waje wafanikiwe. Na wale ndio hivyo maisha kubebana. Sina maana nimewafanyia roho mbaya, no. Sina maana kama nimewatenga nimewaacha, no. Wapo ila siwezi kuwataja kama itakuwa surprise katika series yangu. Yeah.
Bwana, mimi shukrani sana, nisikumpotezee muda wako, maana najua unataka kokote tu wazuri.
Mimi natongozwa kila siku mdogo wangu. Poa.
Asante sana.